Nilisema sikuji na funzo ya dakika 40, nikirudi narudi na nyingine. Hapana. Ninaendeleza somo letu ubatizo sehemu ya kwanza ba. Manake niliposimama nilienda sehemu ya kwanza a. Leo niko ubatizo sehemu ya kwanza ile, lakini ba. Ama kama ulitumia Romans ile ya kusema 1 2, ubatizo sehemu ya kwanza 2. Haleluya. Nilikuwa nataka kusema jambo ya kwamba tunapotamani kukua kufikia utimilifu ambako ndiko kumjua Kristo zaidi, inatupasa na sisi nao tujitoe, tutie bidii. Haleluya. Manake ikiwa hatutapatikana kanisani, mwalimu wa kwanza anapoanza, hiyo jua tayari somo la asubuhi limekupita na itachukua muda ndiposa angalau upate mtu ambaye atalirudia. Utaishi kuwa na fundisho labda ya pili siku zote, manake umeamua kuwa late, si ya kwamba walimu hawakufundisha asubuhi. Wacha niseme asante kwa kusimama kwangu hapa leo, niambie Bwana asante. Nishukuru Baba katika nyumba kwa kunipa nafasi nyingine la kusimama hapa. Acha niseme Kristo akubariki siku zote, kuinua, kutetee na kuhifadhi ni kwa ajili yetu. Asante ni kwa ajili ya nyote ambao mmefika. Napotaka kuendeleza fundisho, kika nimekuja kugundua hakuna injili iliyo tamu kulihubiri kama injili ya neema, pendo kuu la Kristo, uhalisia, dhihirisho ya pendo la Mungu kupitia kwake Kristo Yesu. Ubatizo sehemu ya pili, sehemu ya kwanza ba, ama sehemu ya kwanza. Ukiandika Romans utaandika tu, but let me go with ubatizo wa kwanza sehemu ya ba. Hapo nyuma tulipokuwa tukifundishana tuliona kuwa kuna tofauti kubwa. Tuliona kuwa kuna tofauti kubwa kati ya ubatizo wa Yohana na ubatizo wa Roho Mtakatifu, ama ubatizo ambao ulikuwa unakuja na Yesu Kristo. Haleluya. Na tukaona ubatizo alilolitumia Yohana ilikuwa kiashiria cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Maji Yohana tulipata kuwa Yohana alikuwa na kuelewa mambo ya kiroho, alisoma katika vitabu ambazo tunaziita maandiko matakatifu, akagundua kitu ambacho kwa wakati mwingi kilitumika kuwasilisha Roho Mtakatifu ilikuwa ni maji. Haleluya. Ndiposa akaamua na yeye akalitumia lile maji katika ubatizo wake. Lakini makosa kubwa ni kuwa kanisa la leo ama watumishi ambao wako siku ya leo wengi wamekwama katika mambo ya Yohana, wamekwama katika viashiria ambazo zilitumika kumwashiria Yesu Kristo. Haleluya. Wanafanya complication katika mambo ya kuhubiri injili takatifu, injili ambako ni Kristo aliteswa, alisulubishwa, alikufa na akafufuka. Manake katika ufufuo wa Kristo ndiyo muamini anauhalisia. Katika ufufuo wake ndiyo tunakarimiwa yale ambayo tunastahili kuyapata. Haleluya. Manake tukiamini ya kuwa alikufa na akafufuka, hapo ndipo sasa our salvation inaanzia pale. Haleluya. Lakini kosa ni kuwa wengi wamelibaki nyuma. Na nikisikiza moja wale walimu ambao mimi husikiza ni kuwa manabii waliponena maneno sawa kwa nyakati zao kuashiria Kristo, walinukuliwa vibaya, na waliowanukuu vibaya wengi wameishi na ile nukuu walinukuu mpaka leo. Haleluya. Ndio maana Yohana anapotumia maji, kuna watu wanachukua maji inakuwa sehemu ya wokovu. Haleluya. Which is not.
Manake tukisema leo hii ya kwamba maji inakuwa sehemu ya wokovu ama it is one of the qualifications that make you uonekane umeokoka, basi Yohana hakuwahi batizwa. Haleluya. Yohana hakubatizwa unless nisaidiwe na mtu ambaye ameipata, lakini Yohana hakubatizwa hiyo ubatizo wake wa maji. Haleluya. Manake yeye ndiye alikuja na ubatizo wa maji, yeye ndiye alitumwa. Haleluya. Yeye ndiye alichagua kulitumia maji, yeye hakubatizwa. Ndio maana anapomuona Yesu,
Alitaka Yesu ambatize.
anapomuona Yesu, kitu cha kwanza Yohana aliomba Kristo ni ambatize. Haleluya. Lakini Yesu akamwambia hapana, inapasa ufanye yale yaliandikwa. Haleluya. Kati yangu na wewe. It was not about water. Haikuwa kumwaji, ilikuwa ni nani abatize nani. Haleluya. Ambapo ilikuwa ni Yohana ambatize Yesu. Tuna nukuu mitume, hata sio mitume, manabii wengi walinukuliwa vibaya. Wanafikiria ni Hosea aliambiwa aoe kahaba. Wanafikiria si kuna watu walimuona huyu amechanganyikiwa. Yeah. Nani alitembea uchi? Isaya. Wanafikiria ilikuwa rahisi kwa wengine. Yaani kawa walisema nabii wa Bwana amerukwa akili. Amerukwa akili. Musa akitaja siku ya Sabato kama pumziko la Bwana, si wengine walibeba kama siku ya ibada. Na wamesafiri nayo mpaka leo. Walinukuliwa vibaya. Vibaya kabisa. Anafundisha huyo Musa kuhusu hekalu, kuonyesha Kristo. Watu wanabebana nayo kama pande ya ibada tena. Haleluya. Manake walikuwa na elewa vibaya.
Musa aliambiwa atengeneze nyoka wa shaba.
Yeah.
Ukisoma lakini Chronicles, Waisraeli waliendelea kubebana na nyoka, wakaendelea kuabudu sanamu.
Angalia. Kunukuliwa vibaya. Hawakutaka kujua wakati alifanya kile kitendo aliamuriwa na ilimaanisha nini. Si joka liliinuliwa, ishara ya uponyaji. Leo hii tukimtazama Kristo, si tunapata uponyaji wetu? Yeah. Kwa nini ung'ang'ane na nyoka? Haleluya. Umeona magari ambulance sana sana zimechorwa, zimeangaliana hivi. Kuna kitu. Though kwa wale hiyo kitu ilikuwa kitu kia matibabu nyakati zile.
Wako sawa.
Katika ancient times, Misri, Egypt. Egypt nyoka ilikuwa nini? Ilikuwa symbol ya madaktari, kitu cha matibabu. Watu wameiga. Misri ni mojawapo zile nchi zimebobea katika utibabu, matibabu ya wanadamu, mambo ya kihospitali, wamebobea sana. Ni kama India. Tusome Wagalatia 2, Wagalatia 2, not 2, Wagalatia 3:27. Wagalatia 3:27, somo ni ubatizo wa kwanza, batizo 1, ubatizo wa kwanza, sehemu ya ba. Wagalatia, tunaendeleza somo letu, Wagalatia 3:27.
Wagalatia 3:27.
Yes.
27 inasema hivi: Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi.
Hiyo ni 3.
I'm sorry. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Haleluya.
Haleluya.
Maana sisi wote tuliobatizwa katika Kristo tumemvaa nani? Maandiko tu. Ni kusoma na kuelewa. Shida kubwa, mtu anasoma hivi, anataka imaanishe hivi. Haleluya. Haiwezi. Sisi tuliovaa Kristo, for as many of you as have been baptized into Christ, you have put on Christ. Lakini tukibatizwa kwa maji, unavaa maji. Si tuangalie to the common sense part of the scripture. Waliobatizwa katika Kristo wamemvaa Kristo. Na sasa wewe, ile wakati tulipobatizwa katika maji, ile wakati Tunataka kukinzia ya kwamba tuliishi kuvaa maji. Ubatizo ukiwa unaandika, andiko limetuambia maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Ubatizo ni dhana inayoeleza utambulisho mmoja. Haleluya. Utambulisho mmoja katika waamini wa Kristo Yesu. Haleluya. In bracket unaweza andika identification. Jambo la pili, tunabatizwa katika au ndani ya. Nirudie. Nimeanza kusema somo letu ilikuwa Wagalatia 3:27. Maandiko ikasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. La pili nikasema ubatizo ni dhana inayoelezea utambulisho mmoja, one identification. Tumebatizwa katika Kristo Yesu, tumebatizwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Punde tunapoliamini neno lake, tunapata kubatizwa katika neno la Kristo. Haleluya. Tunazama ndani ya neno, tunapata kumwelewa Kristo zaidi, tunapata kumjua tunapofikia utimilifu wake, ambako ndiko kumjua Yesu Kristo. Tunabatizwa katika au ndani ya. That's a short sentence. Tunabatizwa katika au ndani ya. Yaani unakuwa na umoja ama utambulisho mmoja na kile kitu. Haleluya. Tunapobatizwa tunafanyika kitu kimoja na Mwokozi wetu Kristo Yesu. Tunashikanishwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana andiko linasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Tunafanyika kitu kimoja. Aliye wa Bwana wamefanyika roho moja pamoja na Kristo. Haleluya. We become one thing. You cannot separate it. Hallelujah. You cannot distinct. You cannot make them go apart. Hauwezi ukatenganisha. Mwamini anapomwamini Kristo, Roho Mtakatifu anashuka anakaa ndanini mwake. Anapofanya kikao ndanini mwa mwamini, huwezi ukawatenganisha. Haleluya. Wamefanyika roho moja pamoja na Bwana. Haleluya. Basi anakaa katika ufuo wa Bwana siku zote. Ndio maana tunafundishwa siku yote ya kwamba huwezi ukapoteza wokovu. Haleluya. Unaweza kosa taji manake haukutaka kuipokea, haukutaka kutekeleza kile ambacho kingekuwezesha, lakini wokovu haupotezi. Wokovu ukimwamini Kristo, Roho Mtakatifu anafanya kikao ndanini mwako, anafanya kikao ndanini mwetu punde tu tunapoliamini. Basi akishafanya kikao hatoki tena. Ni wewe sasa ufanyishe zile karama Bwana amekupea kazi kufikia zawadi yako siku ikitimia. Haleluya. Basi tunaandika, kwa ulikuwa unaandika, yani unakuwa na umoja ama utambulisho mmoja na kile kitu, unabatizwa au kuzamishwa kwacho. Mfano, unabatizwa au kuzamishwa. Mfano ni wa shati nyeupe inapozamishwa katika rangi nyekundu, shati kisha shati na rangi inakuwa kitu kimoja. Haleluya. Wangapi waliwahi fanya ile kitu inaitwa tie and dye? Haleluya. Art, ilikuwa art and craft. Unafunga funga, funga funga vitu. Unachukua kitambaa ya white, then unafunga knots huku huku huku. Sasa kumbe wanatafuta decoration ya hiyo kitambaa huku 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 huku, alafu wanawamwagia dye kwa besheni, unakadipu ndani, unakafanya fanya hivi. Wakati utakatoa uanze kuifungua, utapata sasa ni ile rangi yenye ulikuwa umeweka. Haleluya. Na mahali ambapo hukuruhusu rangi iende, Haiendi. Inakuwa sasa ni madoa, unasema na hii leso ni mzuri yani. Kumbe ilikuwa kazi nyepesi. Haleluya. Wokovu tunapobatizwa katika Roho Mtakatifu tunakuwa kitu kimoja. Haleluya. Huwezi tenganisha. Huwezi separate. Naye yule Roho Mtakatifu anapokaa ndani mwetu anatusaidia kutekeleza mapenzi ya Muumba wetu. Haleluya. Manake kwa nguvu zetu hatuwezi. Kwa nguvu zetu hatuwezi tukatekeleza mapenzi ya Bwana. Lakini manake Roho wa Mungu anajua mapenzi ya Mungu. Haleluya. Basi akikaa ndani mwetu atatusaidia kutekeleza nini? Mapenzi ya Mungu. Maana nikakuja nikapata kitu ya kwamba ukiambiwa fanya kitu fulani, sana sana tukiwa hapa ndani uambiwe niruhusu nitumie Rebecca, tunamwitanga Toto wakati mwingine. Allow me to use her example. Kiambia Rebecca, Rebecca kuja tuombee, kuja ufunge kwa maombi, alafu aseme haki siwezi. Hiyo ni aina moja ya kiburi machoni pa Bwana. Haleluya. Manake unafikiria kuna kitu ambacho unafaa ufanye ndio uwe umesahau Kristo ndiye anayestahili kukuwezesha. Na yule ambaye sasa amekuwa na kisomo chake, alafu anaona kupitia kisomo ataweza kukitekeleza kile jambo. Haleluya. Naye huyo naye ako na kiburi kingine. Manake anaona kama sio hichi nilicho nacho ambacho ni kitu kama masomo na mali yake, basi hilo jambo halingetendeka. Haleluya. So before uanze kupindapinda kiburi, tafuta wapi inaweza kuwa. Haleluya. So jinsi ambavyo tukishikanisha shati nyeupe kwa rangi tunaitoa sasa ikiwa sura ya ile rangi, hivyo ndivyo jinsi tulivyo katika imani safari. Tunapobatizwa katika Roho Mtakatifu tunakuwa kitu kimoja na Baba yetu aliye muumba wetu, jina lake Yesu Kristo. Kama tulivyoelezwa hapo kwanza, kile ambacho mtu anabatizwa kwacho kinaelezea kiini au msingi wa huo ubatizo. Haleluya. Kile ambacho umebatizwa nacho kinaelezea msingi wa ubatizo ulio nao. Haleluya. Ukibatizwa kwa maji, msingi wako unabaki ni maji, mambo yanayoonekana na macho ya kawaida. Ukibatizwa na Roho Mtakatifu, msingi inabaki kuwa umeupokea ule ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Utaandika notes zako jinsi unaelewa, mradi upate kile ambacho ninakisema. Kama tulivyoeleza hapo kwanza, kile ambacho mtu anabatizwa kwacho kinaelezea kiini au msingi wa huo ubatizo. Yohana alibatiza kwa maji. Maji ni lugha ya picha, ni kivuli cha kuoshwa na upya katika maandiko. Hivyo ubatizo wa Yohana ulikuwa kwa ajili ya toba. Yohana alibatiza kwa maji. Maji ni lugha ya picha, ni kivuli cha kuoshwa na upya katika maandiko. Hivyo ubatizo wa Yohana ulikuwa kwa ajili ya toba. Toba tumeangalia siku zote ya kwamba neno toba ni metanoia Kigiriki. Haleluya. Kumaanisha kubadili fikra. Haleluya. Change of focus. Ulikuwa umetazamia kitu fulani, unaamua sasa let me focus. Yohana alifanya batizo wa maji ambayo ilikuwa toba, ilikuwa njia ya toba. Ukienda kwa maneno halisia ni metanoia Kigiriki ya kwamba sasa mulikuwa mumeishi katika hii hali, imefika masaa Messi ama Kristo anakuja, mtazameni ye. They were to change their focus from where they used to be to face Christ And believe in Christ who was to be there for them. Hallelujah. Lakini shida, watu wamelichukua hilo ubatizo kama ondoleo la dhambi. Hallelujah. Do you know watu wanaamini ya kwamba ukiingizwa kwa maji dhambi zimeondoka? Wale wanaotekeleza ubatizo wa maji wanaamini ukiingizwa kwa maji dhambi zimetoka. Swali inabaki moja na ni kubwa. Ikiwa ubatizo wa maji ni ondoleo la dhambi, Kristo alifanya dhambi gani? Haleluya. Manake yeye ambaye hakujua dhambi alifanyika dhambi ili sisi tuokolewe. So kama alibatizwa kwa maji na ni ondoleo la dhambi, jinsi wengine wanavyoishi, Kristo alifanya dhambi gani ambayo Yohana alikuwa anaondoa kwake kupitia maji wa mto Yordani? Facts, fictions. Kuna vitu nafaa uangalie. Ukipata havingiani, anza kutafuta ukweli. Haleluya.
Yeah.
Ikiwa wanasema ni kuondoa dhambi, na huyu anayebatizwa na Yohana hakufanya dhambi, basi yeye alikuwa anaondolewa nini? Kuna vitu tukikubali kufundishika, dunia itapata kweli. Lakini wakikubali katika desturi, na nimekuja kugundua watu wengi katika madhehebu tofauti wanaishi na desturi na mila za Wayahudi. Haleluya. Ndio maana injili inakuwa ngumu kwao. Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa kipekee, ili yoyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yoyote amwaminie. Haleluya. The qualification of salvation is you believe in Christ. Lakini mtu anaanza kukuambia desturi ya wana wa Israeli katika wokovu inakusaidia nini? Kwa nini usimwamini Kristo upokee kile kiliandikwa ambako ni uzima wa milele? Why are you struggling with the things that will not help you? Unapong'ang'ana na desturi ya wana wa Israeli, na katika hiyo desturi yao bado Kristo alikuja. Haleluya. Kumaanisha desturi yao ingewasaidia. Toba lina maana ya badiliko la moyo kuelekea mwingine. Toba lina maana badiliko la moyo kuelekea mwingine, badiliko la fikra au fahamu, badiliko la fikra au ufahamu, kugeuka kwa moyo au ufahamu. Haleluya. Toba lina maana ya badiliko la moyo kuelekea mwingine, badiliko la fikra au ufahamu, kugeuka kwa moyo au ufahamu. Katika msingi huu, kwa kuwa ujumbe wa Yohana ulikuwa ni Kristo, naendelea ukiwa unaandika. Katika msingi huu, kwa kuwa ujumbe wa Yohana ulikuwa ni Kristo, ubatizo wake ulikuwa kugeuza mtazamo na umakini wa Israeli kuelekea kwa Masihi wake ambaye angeonekana na kudhihirishwa na Yohana, na hili lilitokea Yordani. Katika msingi huu, usipopata sema tu nirudie, sina haraka na sina mbio. Mimi ninafundisha ubatizo, Matthew anafundisha ingine, Joshua ameanza juzi ingine, baba yetu anafundisha ingine, Magi anafundisha ingine. Sina haraka. Haleluya. All areas are covered. Naona mchungaji ako na volumes of books ambazo mwanadamu anataka aelewe na mkesha moja. Haiwezekani. Haleluya. Katika msingi huu, kwa kuwa ujumbe wa Yohana ulikuwa ni Kristo, ubatizo wake Ulikuwa kugeuza mtazamo na umakini wa Israeli kuelekea kwa Masihi wake ambaye angeonekana na kudhihirishwa na Yohana. Na hili lilitokea Yordani. Anaitwa John the Baptist. Ikiwa unataka kudhihirisha labda jinsi ambavyo unaweza mpenda nabii nani, watumishi, na useme mimi nampenda Yohana Mbatizaji. The only shortcut you can do that is believe in Christ. Manake alichokifanya kilikuwa kazi nzuri. Na huyu ndiye nabii wa kipekee. Haleluya. Katika maandiko ya maandiko matakatifu, manabii wengi pale ama karibu wote isipokuwa Yohana walikuwa na onyesha mtu ambaye atakuja. Mafundisho yao walikuwa naongea kuhusu mtu atakayekuja. Haleluya. Ndio maana unaona mtu kama Musa anasema kati yenu Bwana atakuja inua. Haleluya. Mtu atakayekuja, atakayekuja. Lakini Yohana ananena kuhusu Kristo atakuja. Haleluya. Punde baada ya kunena, Yohana anambatiza Kristo. Haleluya. Anapombatiza anamfanyia endorsement. Haleluya. Anamkabidhi, anasema ndio huyu. Ndio huyu yule niliyesema. Haleluya. Naye pia naye anakamilisha akisema hakumjua ila yote aliyoelezwa kumhusu ameyaona. Haleluya. Kisoma maandiko, hakumjua ila yote aliyoelezwa kumhusu ameyaona. Basi he was now free kumwendorse na kusema ndio huyo Kristo. Haleluya. Wakati watu wamekwama kwa miguu ya Yohana Mbatizaji, wanabatiza kwa maji. Habari njema ni kuwa kuna wanafunzi wake waliposikia the endorsement ya Jesus Christ kupitia Yohana Mbatizaji, waliposikia tu ndio huyu, na wakaandamana na kama wale wanafunzi waliandamana naye, wewe unabaki hapa. Na wale ambao walistahili kubaki na Yohana walitoka. Haleluya, mchungaji.
Kuna kitu najaribu kuwaza hapa kinanichekesha sana.
Yeah.
Yaani kitu cha kushangaza ni kwamba Yohana Mbatizaji yuko duniani, Yesu yuko duniani, lakini hawajuani.
Yeah. Yeah. Wote. Yeah.
So Yesu na Yohana, hakuna mtu alienda akamwambia Yohana, njoo, nataka niende nikuonyeshe Yesu.
Yeah.
Alafu wakakutana mahali kwa chemba, wakaongea, wakaongea, akamwambia sasa unajua wewe ndio Masihi, inafaa utakuja kule Yordani ili kwamba nikubatize na nikudhihirisha kwa wana wa Israeli.
Mm. Yeah.
Imagine haikufanyika hivyo, wako na wajuani. So hii inatuonyesha kwamba Yohana kumtambua Kristu Masihi ilikuwa ni atumia maandiko.
Mm. Yeah.
Yaani mtu yuko mwilini tayari, ambapo unaweza ukamtafuta tafuta, ukitafuta useme ni kama ni huyu.
Yaliyonenwa.
Lakini ilibidi atumie maandiko, atumie kile ambacho Roho alimwambia, yule utakayeona Roho akishuka kwake kama njiwa, huyo ndiye. So Yohana anamtambulisha Yesu akitumia maandiko.
Mm.
So inaonyesha kwamba hata Yesu angeletwa kwa Yohana na mtu amwambie nafikiria huyu ndio huwa anaongelewa, Yohana angeamini.
Hebu tusomee John 30 what? John 1, John 1:32. Soma tu 32 33, halafu tupate chenye mtumishi anasema. Siende sana, lakini ukitaka kusoma historia utaisoma yote, lakini soma tu saa hii John 1:32 and 33.
Yohana 1:32. 32
Anza 31.
31 inasema hivi: wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, Nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake.
Ndio hiyo.
Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Wow. Huyo ndiye afanyaye nini?
Abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Nafikiria ndio sababu wakati Yohana ameshikwa yuko gerezani, akaona Masihi mwenyewe hakuji kumtetea, akatuma kwanza, endeni muulize ulize kama ni yeye. Kwa sababu anaweza kuwa si yeye, nitasema.
Unajua shida kubwa na wana wa Israeli, they expected a political leader.
Yeah.
Yule ambaye wakivamiwa anatoka na jeshi la Israeli. Haleluya.
Yeah.
Yesu hakukujia hiyo, yeye alikuja kuokoa nafsi zao. Alikuja kuokoa kutokana na athari ya dhambi. Haleluya. Yohana anasema aliyenituma, zile alinieleza kuhusu huyu mtu, nimeyaona.
Ni huyu tu.
Kuna mwingine, must be this one. Because kama ni kubatiza, alibatiza watu wengi, si ndio? Lakini hakuwahi ona yeyote anashukiwa na njiwa.
Sasa inaonyesha pia katika ile hali ya ubatizo ni njia moja ya kwamba Yohana alitumia ubatizo ili akuja kukutana na huyu Masihi.
Yeah.
Maana njia ya ubatizo ilikuwa watakutania kwenye ubatizo na amtambulia pale.
Na anasema vizuri. Nikisoma KJV, and I knew him not, but that he should be made manifested to Israel. Therefore, I am come baptizing with water.